Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Fadhili Makala, afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa ya tukio la watu kuonekana pembezoni mwa bwawa la Mindu kwenye muda wa saa 12:30 asubuhi. Kikosi kikajipanga kuja kwenye eneo la tukio na tukaweza kuopoa mwili wa mwanamke mmoja anayekadiriwa kufikia miaka kati ya 30 au kurudi chini, 30 au 25 hivi. Na tukamuokoa, tukamtoa huko, tukamuopoa kwenye bwawa, tukawakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa. Wakati tukiwa kwenye majukumu mengine, tukapigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mindu kwamba kuna mwili mwingine umeonekana wa mtoto. Kwa hiyo ikabidi tutoke tena kituoni tuje eneo hili la tukio, na wakatuelekeza yuko upande wa kulia. Tukatumia chombo cha boti kufika eneo hilo na tukamuopoa naye tukamtoa hapa. Tukaita wananchi labda wanaweza wakawa wamemtambua naye huyo mtoto naye vile vile akawa kutambulika kama yule mama wa awamu ya kwanza. Kwa hiyo tulichokifanya nayo mwili ule nao tumewakabidhi wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kupeleka hospitali ya mkoa ili labda wanaweza wananchi wa maeneo haya wakapewa taarifa wakaenda kuiangalia na kugundua ni kama ni ndugu yao.
Na huyo mtoto anakadiriwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
Yule mtoto labda sana sana 6, 7, 8. 8 kurudi chini hapo kwa muonekano. 8, 7 mpaka 6. Maana ni kidogo anajitambua. Yuko ana mwili mwili kidogo.
Mtoto mwenyewe ni jinsia gani?
Mtoto jinsia ya kiume.
Labda wananchi wenyewe wanasema yani miili waliona ilikuwa kwaje mpaka wakaiona?
Watu wanaofanya shughuli zao za kibinadamu kati pembezoni mwa bwawa ndio waliona huo mwili wa huyo mama. Basi wakaujulisha serikali ya mtaa, serikali ya mtaa nayo ikatafuta vyombo vya ulinzi na usalama, na ndio maana tukafika kwenye tukio na kufanya hizo jitihada za kuopoa na kuupeleka hospitali ya mkoa.
Okay.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmassu, ni mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Tumepokea tukio la kusikitisha kwenye eneo letu la bwawa la Mindu la kupatikana kwa mwili wa mwanamke ukiwa unaelea majini. Tulifika hapa mapema asubuhi na tukautoa tukishirikiana na jeshi la ulinzi na usalama pia na mkuu wa wilaya. Tumejaribu kutoa mwili na tumeshirikiana na wananchi kutambua kama unaweza ukatambulika, lakini kwa taarifa za awali waliouona ule mwili hawakutambua mapema. Na